Basi ni furaha kubwa mbele za Mungu.
It's very happy to be in the front of God.
Tunashukuru Mungu kwa uwepo wake.
We thank God for His presence.
Ametulinda, ametuwezesha, na ndio maana tuko mahali hapa mbele zake.
He protects us and gives us strength. That's why we are here in the presence of Him.
Acha nilete shukurani mbele za Mungu
I need to say thank you in front of God
kutuwezesha kufika kwa dakika hizi na sekunde hizi,
to give up a strength to be here in this time,
kwa sababu ni neema ya Mungu.
because it's a grace from the Lord.
Na jambo la pili, ninawashukuru watumishi wa kanisa hili, mchungaji pamoja na watumishi wengine, kwa kuweza kunikubalia kusimama kwenye madhabahu ya Bwana.
Secondly, I need to thank you, the leaders of the church, pastor and the other leaders, to give me this opportunity to stand in this on front of the pulpit of God.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na jambo la tatu, ninashukuru wakuu wa chuo changu cha Biblia
The third things, we have to thank you, the leaders of the Bible College,
ambao wamenipa taratibu na kuweza kufika hapa ili kwamba niweze kusoma neno la Mungu.
who they give him this time to come here and preach the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Leon Kiringabaha,
His name is called Leon Kiringabaha.
nimeokoka, ninampenda Bwana na napenda kumtumikia Mungu.
He has been saved. He loved the Lord and loved to work for the Lord.
Mwimbaji akaimba,
And as the singer sing,
sitaisahau siku hiyo Yesu aliyoniokoa.
I will not forget that day about what God said to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 1986.
It was 29 March 1986.
Hiyo siku ndiyo siku Bwana amenifanya niwe hivi nilivyo.
That the day God made him to be as he is today.
Bwana Yesu asifiwe. Tangia tarehe hiyo mpaka hivi nilianza kuimba, nilianza kumtumikia Mungu mpaka hivi ningali ninasimama kwenye madhabahu ya Mungu kumtumikia.
And since that date up to now, he started singing, started serving the Lord until now. He is still standing on the pulpit of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
He's a servant of God.
Niko mchungaji wa
He's a pastor of the church.
kanisa la Hope and Faith Pentecost Church hapa Australia.
The church of the Hope Pentecost Church, Faith Pentecost Church in Australia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeoa, nina watoto wa kike na wa kiume na nina wajukuu wawili.
He have a wife. He have female and male children and grandchildren, two grandchildren.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na jambo lingine, kwa upande wa chuo,
The other thing, on the side of the Bible College, is a student in the Bible College.
mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Chuo changu kinaitwa In His Name Bible College.
The Bible title or names is In His
In His Name Bible College.
Name Bible College.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa Australia, tunakuwa na hilo darasa la kusoma, kutafakari maneno ya Mungu,
They are here in Australia. They have that class to read and teach on and read the Bible, the Word of God.
na tunakuwa na wanaotusimamia, na mtumishi wa Mungu Emmanuel na wakina Kamile na wengine na wengine wako hapo Australia.
They have a leaders, the servant of God, Emmanuel, and Mr. Kamili, and other and other, they are not here.
Ninatoa shukrani sana kwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
He said, thank you very much for the servant of God. God bless you.
Na chuo chetu kina makao makuu,
And our Bible College have a headquarters,
headquarters. Yeah. Kina makao makuu Marekani,
have a headquarters in America,
ambacho kinasimamiwa na mtumishi wa Mungu Benjamin.
who the leader over there is a Benjamin.
Mahali alipo na msalimu katika jina la Yesu Kristo,
The way he is is giving salutes in the name of Jesus Christ.
pamoja na walimu wengine ambao wanatufundisha kupata elimu kupitia neno la Mungu.
And the other teachers who are teaching them to get the word of God.
Wote ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
He said, thank you for that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ikiwa tuko hapa,
Because we are here,
tuna neno au nina neno nataka tuzungumze kwa siku ya leo.
he have a word that he needs us to share today.
Najua ni maneno mara nyingi unayasikia na ni maneno ambayo tunayaishi, lakini pamoja na ile ninataka tuyazungumze, tukumbushane mara tena, ili kwamba tuone nini Mungu atazungumza katika maisha yetu.
This all those words that you are always here. And we have all those words that we are living in. But because of that, he would like us to remind each other so we can see what God can do in our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna somo ambalo linasema chombo kinachofaa kwa Bwana.
We have a title that said, Lord,
Chombo kinachofaa
a useful instrument from the Lord.
kwa Bwana.
From the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timotheo wa pili mlango wa pili verse ya 20 hadi 21.
2 Timothy chapter 2, verse 20 to 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
The Bible says,
21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amen.
Amen. I will read in English here. In a large house there are articles not only of gold and silver, but also of the wood, of wood and clay. Some are for special purposes and some for common use. Those who cleanse themselves from the lead will be instruments for special purposes, made only useful to the master and prepared to do any good work. Amen.
Amen. Hii ni barua ya Paulo mtumishi wa Mungu
This is the letter of Paul, the servant of God,
ambayo aliandikia mwanawe Timotheo.
who wrote to his disciple Timothy.
Paulo tunamjua alikuwa mtumishi wa Mungu.
Paul, we know Paul was a disciple of God.
Paulo aliokoka baada ya kukutanana na Yesu njiani.
Paul was saved. The time was made with Jesus Christ on the Lord.
Yesu akamkutanisha njiani, akamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi Sauli?
Jesus met him on the road. He told him, Saul, Saul, why are you disturbing me?
Utaendelea mpaka lini kwa kuweza kufanya mabaya, kwa kuua watumishi wa Mungu?
Until when you continue to do the sin, the bad things, be servant of God.
Na wakati sauti ilipomfikia Paulo akaamini na akawa mtumishi wa Mungu.
The time the voice came to, Paul received, believed. He became a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamwandikia huyu kijana Timotheo, maana Paulo alipenda kutumika kazi ya Mungu akiwa na kijana ambaye atamtayarisha kwa ajili ya huduma,
And he wrote to his young boy Timothy. When Paul was working to the God, servant of God, he was prepared Timothy in the service of God.
ili siku atakapoondoka awe ameacha mizizi, awe ameacha kazi, na kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele.
In the time he will leave, he will leave the foundation. He will leave the work, and the work of God is supposed to go further.
Na ni hapa alimwandikia huyu mtumishi wa Mungu Timotheo.
And that he wrote to Timothy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwandikia maneno haya, akamwambia hivi: basi sikia Timotheo, katika nyumba kama vile tunavyoishi katika nyumba.
He wrote this word. He said this. So now listen, Timothy. In the house, the same way we are living in the house.
Akamwambia ndani ya nyumba mna vitu vingi, ndani ya nyumba mna vyombo vingi, na kila mtu anaweka vyombo ndani ya nyumba sawa sawa na vile anavyoona anavyopenda yeye mwenyewe.
In the house there's many things. There is many articles. And everyone, he meets the articles in the house as the same he like to do in the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwamba katika nyumba muna vyombo ambavyo vimoja vina heshima na vingine vyombo havina heshima.
He said that in the house, there's articles, and some of them, they have a respect. And the other article doesn't have respect.
Na baadhi ya hivyo vyombo kuna vingine ni vya miti na kuna vingine ni vya chuma, vingine ni vya dhahabu na vingine ni vya shaba na vingine ni vya udongo.
And at those articles, there's some of wood, others are for others for silver, others for other materials, others for the glass.
Akasema hivi, inawezekana vingine ni vya plastiki.
Say that. He said maybe other things are for plastic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni aina tofauti ya vyombo ambavyo vinakuwa ndani ya nyumba.
All those are the type of articles that is in the house.
Ni vingi, ni vingi,
There's many.
kuna vingine ni mfyagio.
The other things like broom.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mfagio hakuandika, lakini tunajua mfagio unakuwa ndani ya nyumba.
They didn't say the broom, but they do not the house is broom.
Amen.
Amen.
Akamwambia hivi, vina heshima vingine,
He said that Some of them are respected, and some of them are not respected.
na vingine havina heshima. Akasema kwa mstari wa 21,
He said in verse 21, he said this.
akasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
He said, those who cleanse themselves from the lead
atakuwa chombo cha kupata heshima.
will be instrument for special purpose.
Huyu Paulo anamwambia Timotheo, ikiwa mtu atajitenga na hao,
This Paul said to Timothy, if everyone can be put aside with them,
kuna watu ambao Paulo aliona Timotheo ajitenge nao,
there's people that Paul saw Timothy can be separated with them.
na baada ya kujitenga na hao, Biblia inasema hivi,
And after separated with them, the Bible says,
atakuwa chombo kimfaacho Bwana,
useful to the master and prepared to do the will of God.
chombo kilichosafishwa.
The special material that has been cleaned,
Hichi chombo ambacho kimesafishwa, kimetengenezwa vizuri, kwa sababu amejitenga na hao.
the special material that has been cleaned has been made good because you separated with them.
Na chombo hicho au mtu huyo ametengenezwa kwa kazi iliyo njema.
And that material or that person, he has been made for the work that is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Anasema mtu aliyejitenga na hao atakuwa chombo kinachofaa, chombo kinachompendeza Bwana kwa kazi iliyo njema, kazi yenye kumpendeza Mungu.
He said the person who has been separated with them, he will be a useful instrument. The instrument that will be happier to God for the good work, for the good work which represent God.
Amen.
Amen.
Nasema chombo kifaacho kwa Bwana.
The useful instrument for the Lord.
Chombo kinachofaa ni nini?
The useful instrument is what?
Chombo kinachofaa
The useful instrument
ni chombo kilichotegemewa na mwenye chombo.
is an instrument as that is the owner of the instrument is looked after.
Ni chombo kilichosafishwa au kilicho safi.
It is an instrument that has been cleaned.
Ni chombo kilicho salama.
It's an instrument that is safe.
Ni chombo ambacho kinapendeza.
It is an instrument that is look good.
Ndio maana kinaitwa chombo kinachofaa.
That's why it has been called the instrument that is useful.
Hakiwezi kuitwa chombo kinachofaa ikiwa kile chombo hakipendezi, ikiwa kile chombo hakifai, ikiwa kile chombo hakiko safi.
It can't be called the instrument that is useful if that instrument is not good. That instrument is not useful. That is not this.
Kinaitwa kinafaa kwa sababu ni chombo ambacho kinapendwa.
Because it's useful because it's an instrument that is beloved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, katika hii nyumba kuna hivi vyombo ambavyo vinafaa na vingine havifai.
That's why Paul told Timothy, in this house, there is some instrument that is useful, and other instrument is unuseful.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa hivi vyombo vinavyofaa ni vyombo gani?
All this instrument that is useful.
Paulo anasema vimoja vina heshima, ndio vina heshima.
Paul says some of them are respected.
Na ni kweli katika nyumba kuna vile vya heshima.
And is that true? There is some instrument in the house that is respected.
Sababu ndani ya nyumba kuna wanafanya ile setup, wanapanga kabisa vyombo vizuri sana.
You can see some houses they set up that they made something very good.
Atatia kabati hapa.
You put like any,
Unaona anatia mabakuli za mzuri sana, weka mle ndani.
you can go and buy some the pot and put some pot, good pot inside there.
The pot. Anaweka maglasi za mzuri mle ndani.
We put some glasses inside.
Kwa sababu mgeni akishafika
So when the visitor came,
anajua hivi vyombo ni vya heshima sana kwa mgeni.
we know this instrument here for useful.
Hatapatia mgeni na maji ya kunywa kwa kopo ya plastiki au ya miti,
He can't give a visitor water in the plastic cup or the wood cup.
atampatia kwa ile kapu ya heshima.
He will give the person the water in a useful instrument in the house.
Bwana Yesu asifiwe. TV Utaiweka nafasi nzuri sana.
You can put your TV in good place.
Wakati mtoto atataka atachi aangushe,
If the children want to touch and make it fall down,
utamkemea kwa sauti, maana unajua akiharibisha
you will shout to the children. Because you know when this is broken,
itakugharimu pesa nyingi kununua ingine.
it will make you to how much buy another one.
Na hiki chombo utakichukua ni cha heshima, kwa sababu kitakusaidia kujua habari jinsi zinavyoendelea za nchi.
And this instrument you take it as useful, because that instrument helps you to know the messages from the world.
Kitanda unachokilalia kitakuwa ni chombo cha heshima, kwa sababu ni mahali unalala kila siku.
The bed that you are sleeping in is a bed of respectful, because it's a place that we are sleeping every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, hivi vyombo vimoja vina heshima
That's why Paul told Timothy that some articles are useful.
na vile vingine ambavyo havina heshima.
There's others are unuseful.
Tuseme mfano, kuna nguo ambazo unaziona hizi, yani viberebere vimepasuka pasuka, sijui niseme.
Let us say an example. You can see some clothes that here. This one has been broken. So, amen.
Haleluya, haleluya. Hizo nguo hawezi kuzichukua, ni za heshima, kwa sababu ni viberebere vinachanika chanika.
Those clothes, you can't take them that is useful, because has been in pieces, has been in pieces.
Yaani utaiweka kando mbali sana, hiyo hautaita ya heshima.
You can put it in the bin. You can't say that that is useful.
Na kuna kuwa vingine vyombo ambavyo vinakuwa vipya na vingine vimechakaa, yaani vimekwisha kukatika katika, niseme hivi, yaani broken.
There's others that is new, and others is not new. That has been expired.
Hivi utasema havina heshima kwa sababu kimekwisha kuvunjika, hakina heshima tena.
You say those one does not have it, does not be useful because it has been broken. There's no respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyombo vinavyofaa.
The useful articles.
Paulo akasema ingawaje vyote viko ndani ya nyumba,
Paul says, even though all those things in the house, all these articles,
hivi vyombo kuna vingine ambavyo havina heshima,
there is other instrument that doesn't have respect,
lakini ni vya thamani, tena vinafaa sana.
but are useful.
Ndio maana nikasema mfagio.
That's why I say an example as a broom.
Kama nyumba inakuwa clean,
If the house is clean,
ni kwa sababu kifagio kimefanya kazi.
because the broom is doing its work.
Bila kufagia nyumba,
If you cannot clean your house,
yaani nyumba itanuka, itakuwa uchafu sana.
the house still starts smelling bad smell.
Lakini sasa cha ajabu, sasa hiki chombo kinakuwa cha kudharauliwa sana, lakini ni chombo cha thamani kubwa sana, lakini watu wanakichukua kama vile lejaleja,
But surprisingly, this instrument is an instrument that the people they are taking as useful. But it's a useful instrument. But the people, they are take it like unuseful.
na wengine baada ya kukitumikisha wanakichukua wanakilaga hata nje, wanakitupa nje.
And other people, after finish work with them, they take the instrument and put it outside. They took outside.
Kinakuja kukumbukwa,
It's coming to be remembered.
kinakumbukwa baada ya kuona nyumba imekwisha kuwa uchafu.
It's just remembered when then the house is smelling.
Leta kikoropo tukorope nyumba, leta kifagio tufagie nyumba, ndipo kinakumbukwa mara tena.
Now bring the broom, so we need to wash the house. That's why they are remembered.
Lakini kwa muda huu acha nikwambie hivi, ingawaje watakusahau, lakini Bwana yuko pamoja nawe.
But let me tell this. Even though they will forget you, but God is you.
Una muda wa Bwana ambao Bwana atakukumbuka hata kama utadharauliwa, lakini wewe utafaa mbele za Bwana.
There's a time of God. There's a time the Lord will remember you. Even now can be respected. But you are useful in the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuko kanisani, sisi sote ni vyombo vya Mungu.
We are in the church. All of us, we are instruments.
Sisi sote ni vyombo vya Mungu.
All of us, we are instruments.
Kama vile Paulo anaongea, anasema hivi, mwili ni mmoja na sote tumeunganishwa kwa mwili mmoja.
As Paul says, he says, the body is one, and all of us we have been connected on one body.
Kuna mikono, kuna miguu, kuna kichwa, yaani sehemu zote za mwili tumeunganishwa kwa mwili mmoja wa Kristo.
There is hands, there is feet, there is head, all the parts of the body. We have been connected to one body of Christ.
Yaani mguu hauwezi ukajisema mimi ndimi mimi,
The leg will say, this is me.
na kichwa haiwezi kusema mimi ndimi mimi.
And the head will say, this is me.
Yaani macho haiwezi kuambia tumbo mimi ndo naona, wewe haufai.
And the eye want to say to the stomach, that is me, I see.
Maana sisi sote ni wafanyakazi pamoja na Mungu.
Because all of us, we are doing the will of God.
Sisi sote ni vyombo vya Mungu.
All of us, we are instruments of the God.
Tunasaidiana ili kwamba tunaupendeza mwili wa Kristo,
Oh, we are making the body of Christ to be look good.
ili kwamba utukufu uweze kumrudilia Mungu.
So the glory of God can be returned to our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika hivi vyombo vyote
For all those instruments,
nimegundua kuna aina, tuseme aina, nilikamata sasa aina nne.
it just I think that there is four types.
Nimekusanya magrupu nne.
There is four groups.
Kuna vyombo ambavyo hivi vyombo ni vya udongo.
There is the instrument that came from the dust.
Vya udongo. Hivi vyombo vya udongo ni kama vile na vya glasi, ni kama vile niweka pamoja.
It's the same, you put them together with the instruments like for glasses instrument.
Hivi vyombo ni vyombo ambavyo tunavichukua kwa hali yake, niseme hivyo.
This instrument, we are taking them in different ways.
Yeah. Yaani hii chombo kikichukua vibaya
This instrument, you take it not careful, it will fall down
kinaanguka chini na kinapotea au kinaharibika.
and it broke.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ndo hali ya kile chombo.
That's the type as it has been made.
Haleluya.
Amen.
Huu ni mfano wa Kristo ambao uko kanisani.
This is the example of Christ in the church.
Nimesema kwamba sote ni vyombo vya Mungu.
We say that all of us, we are instruments of the Lord.
Wewe uko chombo cha Mungu, maana umeokoka, umeamini,
You are an instrument of God because you have been saved and you love God.
unampenda Mungu, na sasa umefananishwa na chombo.
And you have been the same as our instruments.
Nikaona kwamba katika kundi hili la vyombo, hili kundi la kwanza ambalo Wakristo tumefananishwa na vyombo vya udongo.
You see that in this group of instruments, this is the first group that the Christians, they have been like the instrument of the dust.
Kuna wengine wanafananishwa na hivi vyombo.
Like the other people, they look like this instrument.
Ilimaanisha kwamba wewe umemwamini Kristo, wewe ni mwimbaji kanisani, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini umefananishwa na chombo hiki cha udongo.
It means that you believe in Christ. Well, you are a singer in the church. You are a servant of God. But you have been looked like this instrument of the sun.
Inamaanisha nini? Katika maisha wewe ni mtu ambaye hautaki wakuangushe chini.
In your life, you are someone that doesn't like some people to put you down.
Yaani nguvu zako ziko juu.
Your power is very higher.
Yaani imani yako, majaribu yanapokufikia, yaani mchungaji wako anapokuambia neno, anapokuonya, kwa sababu wewe si mtu wa kuonyeka, ukianguka chini unapita, unabomoka, unasambuka pa, na hawatakuchukua tena, kinaishia tu pale.
Your faith, the temptation when it comes through, when your pastor told you something, when the pastor give me advice, because you are not a person who can be advised. If you fall down, you fall down and it's broken. No one will take you there again. It's finished.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jameni, tuwe watu ambao watasikia mashauri,
People of God, let us be people who can listen to advice.
tusiwe mfano kama hichi chombo. Ni mayai, ni mayai,
Don't be an example as these instruments.
ni mayai, kiangusha chini pa.
It's like eggs. If you fall down, one is broken.
Ndio maana nakutanisha Wakristo wengi makanisani,
So that's why we can see many Christians in the churches.
kama anaingia leo, kesho anaenda,
They can be today at church, tomorrow they're gone.
ukimwonya hawashikiki.
If you go to choirs, they are not taken out.
Ni mayai.
They are eggs.
Haleluya, ni mayai.
Amen. They are eggs.
Na mfano wa chombo cha pili
The second example of the instrument
ni vyombo vya miti,
is the instrument of the wood.
na vyombo vya miti kama vile plastiki tena.
It's like a plastic.
Hivi vyombo ni vyombo ambavyo viko ndani ya nyumba.
Those instruments, the instrument that is in the house,
Ni mfano wa Kristo ambao wanaishi makanisani.
is an example of Christ who lived in the church.
Wao kazi yao ni kupenda baridi tu, baridi,
Their work is to love God.
kwa sababu hivi vyombo havipendaki moto.
Because this instrument, they don't like fire.
Haleluya.
Amen.
Ukiweka chombo cha plastiki kwenye moto, kama unataka kupika chakula uende kuweka ndani kumoto,
If you take a plastic instrument and put it on fire, if you want to cook,
kitaungua.
it will be burnt.
Au chukue chombo cha miti uweke kwenye fire upike chakula,
If you can take also an instrument of wood, put it on the fire, you need to cook food, it will be burnt.
yaani hicho chombo kitalungula, kitakufa.
Na ni Wakristo wa leo kwa sasa wanaingia makanisani, yaani hawana moto wa Mungu, ni vyombo tu vinapenda baridi tu.
It's the same Christian who are in the church. They are coming to the church. They don't have the fire of the Lord. They are instruments that is like.
Lakini acha Roho Mtakatifu, acha moto wa Mungu uwe ndani yako, ili kwamba usimame kwa ushujaa, usimame kwa nguvu, ukilitetea jina la Yesu Kristo, maana wewe ni chombo cha Bwana kinachofaa.
Leave the Holy Spirit. Let the fire of the Lord to be inside you. So you can stand as a soldier who stand up as a power. So you can be proclaiming the word of God. Because you are a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifananishwe na vyombo hivi,
Don't look at those instruments.
ndiyo vinapendeza, lakini vina matatizo.
It's okay, they look good. But they have problems.
Havipendi moto wa Mungu, havipendi ushauri, havipendi kuonyeka, havipendi moto wa Mungu.
They don't love the fire of the Lord. They don't have advice. They don't have to be advised. They don't like the fire of the Lord.
Roho Mtakatifu haimo ndani yao,
The Holy Spirit is not inside them.
wanaishi makanisani.
They are in the churches.
Amen.
Amen.
Chombo cha tatu
The third instrument
ni chombo cha chuma.
is instrument of metal.
Chombo cha chuma
The instrument of metal
au dhahabu.
or gold, silver, gold, sorry.
Hivi vyombo Paulo alisema navyo vina heshima ndani ya nyumba.
Paul said that all those instruments also have a value in the house.
Hivi vyombo ni vyombo vizuri sana,
These are good instruments.
ni vizuri tena vina heshima, kwa sababu hivi vyombo ukipiga chini kengere kengere kusimenti,
They have also value. If you put it down,
kitapigwa chini, hata kama kitaumia, lakini utakiokota tena.
you can go down, even if they to be here somewhere, but you can take it out again.
Amen, amen.
Amen.
Kitapiga chini pa, labda kwenye uko kule mbali useme wameangusha, wameangusha.
Go down. Maybe when you be far away, you say, oh, they are putting something down.
Utarudia, utaangalia, utasema oh, sorry, labda kimepondekana huku, lakini kiko sawa.
You will come to check, you say, oh, maybe it's been having any problem, but it's still okay.
Unaweza kitumia tena na kinafanya kazi.
You can use it again. And the good they do well.
Haleluya.
Amen.
Vivyo hivyo na dhahabu ni hivyo, kwa sababu nisema dhahabu ni dhahabu, hata kama mnapita mudongo, matope, moto, wapi, the gold is gold.
Even the God as well. The God is God. Even if they pass everywhere, everywhere, God is still God.
Amen.
Amen.
Na tunatakiwa tuwe vyombo vya namna hivyo.
We need to be like God.
Tunaposikia neno la Mungu, tusikie nini linasema, maana tutafaa mbele za Mungu, maana Mungu anatupenda sana.
When we hear the word of God, we need to hear what is being said. Because to be useful in front of God. Because God loves us.
Ukiangalia hiki chombo cha chuma kinakuwaka na majaribu makubwa ikiwa kitapata kutu.
This instrument, it's having a lot of problems. You have something that is not good for it.
Yaani hicho chuma kitaonekana kinafifia, lakini kikiwekwa mafuta, kile chombo kitakwenda kurefresh na kinakuwa tena vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakwenda kutusafisha kila wakati, na tunaonekana tuko wazima kila wakati mbele za Mungu.
That this instrument can be seen that is not healthy, but if you put it oil, that oil will refresh it again and become new. Because the Holy Spirit is the one who cleans us to be doing His work. And you can be seen we are alive all the time.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuonekane mifano mizuri, maana sisi ni vyombo vinavyofaa mbele za Mungu.
We have to be seen as a good examples, because we are instruments that is useful to the Lord.
Watu wengine walio nje waone kwamba tunafaa mbele za Mungu.
But other people outside, they see us that we are useful to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyombo hivi
Those instruments,
kama nimesema ni mfano wa makundi manne, lakini vinakusanishwa kwa haya matatu,
as I said, that is an example of four groups, but it has been grouped together with those three groups.
na hiki kimoja ambacho nimekiweka cha nne
And this one that I put in number 4
ambacho ni kile ni mfano wa mfagio.
is like an example of a broom.
Ya huu mfagio ni chombo kweli kweli kinakuwa na maana,
This broom is an instrument that has been very respectful,
lakini kinakuwa kinasahauliwa mara kwa mara.
but people, they used to forget it.
Tungetakiwa tuwe mfano wa chombo hiki kanisani.
Need to be an example of this instrument.
Niwaambie, tunaona kuwa tuko kanisani tunaingia.
In the church, let me tell you, we can be in the church.
Kuna wengine wanaona kama parapanda inalia leo,
That's what they are seeing. When the trumpet will be called,
mchungaji ataenda kweli?
the pastor will go.
Sisi tunataka mchungaji kabisa hatabakia mchungaji atabakia.
All of us will see pastor. Will not stay.
Ndio vile wengine wanaamini.
It's all other people they believe.
Lakini acha nikuambie hivi, kuna hichi chombo mfagio kiko ndani ya kanisa, kinafanya kazi ndani ya kanisa.
But let me tell you, there is this broom is in the church. He's doing the work in the church.
Mungu anakijua, hata kama sio silver, hata kama si goldi, Lakini Mungu anajua.
God knows this instrument. It's not the silver. It's The God. But God knows it.
Haleluya!
Amen.
Maana Mungu anaona roho ambayo ilivyo safi na salama yenye kumpendeza.
But God sees the heart, the spirit. That the spirit that is clean and is very useful to him.
Unaweza ukaishi kanisani muda mrefu, wanakujua unatoa sadaka nyingi, unatoa michango, kanisa inaendelea, unasaidia mayatima na wajane, lakini kumbe Mungu hakujui.
You can live in the church for a long time. They know you are giving a lot. You are giving contribution a lot. You are helping orphans and widows. Maybe God doesn't know you.
Una njia nyingine ambazo unazifanya ambayo labda mchungaji wako hajui, labda kiongozi wako wa kwaya hajui,
There's another way that you are doing that your pastor doesn't know. Maybe your choir leader doesn't know.
na sisi tunategemea, tunakuona kwamba wewe ndio wewe, lakini kumbe Mungu haoni kitu ndani yako.
We are hopeful. You is you. But God cannot see anything in you.
Na kutakia kwamba ufanye iwezekanavyo
God said to do what is possible.
uwe chombo kinachofaa mbele za Mungu.
To be an instrument that is useful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomi wa Korinto wa kwanza 10:23.
Let us read 1 Corinthians 10:13.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 versi ya 23.
1 Corinthians and verse 23.
Amen.
Amen.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo.
Amen.
Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Amen.
Amen. I read in English, 1 Corinthians chapter 10 and verse 23. In the name of Jesus Christ. I have the right to do anything, you say, but not everything is beneficial. I have the right to do anything, but not everything is constructive. Amen.
Amen. Tuunganishe na hili la Mathayo 5:13.
Let us go to Matthew chapter
Mathayo 5:13.
5 and verse 13. Matthew 5 verse 13. Please, media.
Utaweza kusoma kama utaweza kusoma. Lakini Biblia inasema hivi, Yesu anaongea,
But the Bible says, Jesus Christ said,
anazungumza habari za chumvi, na anasema hivi, chumvi ikiwa imepotea chini itafaa nini ili kwamba iweze kukolewa?
he is saying about the salt of salt. If the salt go down, how can I fit to be salt?
Yesu akasema chumvi hiyo haifai kwa sababu imekwisha kuanguka chini.
The salt is not useful because it already go down.
Na akasema vivyo hivyo ninyi ni chumvi ya dunia.
Is that we are the salt of the world.
Watu wanapowaona wanatarajia kitu kwenu, kwa sababu ninyi ni chumvi ya dunia.
People who can see us, they see something from us because we are the salt of the world.
Chumvi itakolea kwa sababu ina maana, lakini ikitumbukia chini ya
The salt can be useful because it has a purpose. But if it goes down,
mchanga, yani itakuwa ni ya ukanyagwa kanyagwa.
people they will walk on it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua utamu wa chumvi ni nini?
You know the sweetness of salt.
Yaani au tuseme thamani ya chumvi ni ule utamu wa ile chumvi,
You know the value of salt is a sweetness of the salt.
kwa sababu sendi na chumvi
Because the sand and salt,
ni kama vile, kama hauangalii vizuri unaona kama ni sendi,
you can, if you can look very careful, you see the sand.
lakini different ni ile taste, yani utamu.
But the difference is a tasty. Is a tasty.
Unasikia hii iko tamu na hii iko hapana.
They will feel this is tasty. This is not used, it's not tasty.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema kwamba chumvi ikianguka chini haifai chochote.
That's why Jesus Christ said, when the salt goes down, it's not useful again.
Na ni hivi tulivyo Wakristo wana wa Mungu.
It's the same way we have it as a Christian.
Tunapoamini Yesu Kristo tutaitwa wenye kufaa kwa sababu tuna utamu ndani yetu.
When we are believing to Christ, we will be called people who are useful. Because we are testy.
Yesu ameweka utamu ndani yetu.
We have a test inside us.
Sisi ni tofauti na mchanga.
We are different to the wood, the sand.
Ule utamu ndio utawaleta wengine.
The test that will bring other people.
Wanapotutesti wanasikia ule utamu, na ni hapa wanamwamini Yesu Kristo, kwa sababu utamu uko ndani yetu, sababu Yesu ameingia ndani yetu, ameweka kitu cha kuwavutia watu wengine.
People, they test us. They will see, they will see, they will fear the test. And they will come and believe in Christ. Because the test is that inside us. Because Jesus Christ goes inside us. And he put inside that people that they speak to other people.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Paulo akaambia Wakorinto hivi, akawaambia hivi, vitu vyote ni halali, vitu vyote ni vizuri, kwa sababu ukisoma Mwanzo, Mungu alipoumba vitu vyote akasema vinafaa, vitu vyote ni vizuri, hakuna kitu
Paul told the Corinthians, he told all the things is okay. Everything is fine. Because if you read it in Genesis, when God created everything, he said everything is useful. Everything is right.
There's nothing bad.
Lakini Paulo akasema hivi, ingawaje vyote ni vizuri, lakini nimewekewa mipaka.
But Paul says, if everything's right, but I have a barrier.
Haleluya. Akasema kuna vitu ambavyo wa ulimwengu wanavifanya,
There is something that other people who are living in the world are doing, other Christians can do it.
sisi hatuwezi kuvifanya. Kwa sisi havifai kwetu.
It's not useful for us.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wanavifanya, sisi hatuvifanyi.
They are doing, but you can't do it.
Niwapatie mfano kwanza.
Let me give you an example.
Ukishaona pastor hapa, siku moja anakuja na kapitula hivi humu.
If you see a pastor, if he came with a short pants, amen, amen.
Haleluya. Haleluya kanisa. Ukishaona mchungaji anakuja hapo kwenye madhabahu, yuko na kaputula hivi, anakuja na kasengle ka fitness kakale ka gym, Anakuja hapa, haleluya, utabarikiwa, utabarikiwa.
If you see the pastor come to the pulpit and a short pants, he came with singlets for him. He came and say, hallelujah. You'll be blessed.
Ya anaanza kuhubiri.
He started preaching.
Najua kwanza utaanza kuangalia che.
The thing that will be the first thing to do is to look, yeah?
Sasa huyu ni nani?
Who is this?
Je, si yule tunayemjua ni mchungaji?
Is it the one we know that's the pastor?
Sasa why anavaa hivi?
Why is dressing like this?
Haleluya. Ndio maana nasema kuna vitu ambavyo ni halali.
Amen. That's why I said there is something that's right.
Kuna nguo unaweza ivaa huko tu kunyumba.
There is clothes that you can wear there outside.
Kuna ingine nguo unaweza vaa huko unaenda kulala.
The other thing, the clothes when you wear when you go to sleep.
Unaweza ivaa unaenda kwenye kazi.
You can wear when you go to work.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko mwenye aleta uniform ya kazi hapa.
Does anyone come with a work uniform?
Najua. Lakini hiyo nguo ni halali.
But those clothes is right.
Unaweza kuivaa sawa.
You can wear it at work.
Paulo akasema hivi, kuna hizi nguo ziko halali lakini hazifai.
Paul says, there is those clothes that are right, but the other thing are not right.
Ndio maana nasema hivi, chombo kinachofaa.
But I said the Israel that is useful,
Kuna vingine vinafaa kwetu,
there is other is useful for us.
ni halali kwa watu wote kufanya, lakini sisi tumewekewa mipaka, tusifanye hiki.
It's right for everyone to do. But for us, we have a barrier. We can't do this.
Kama unakwenda mbinguni usifanye hiki na hiki na hiki, maana sisi ni watakatifu wa Mungu, tumezuiliwa kufanya.
If you are going to heaven, don't do this. Because us, we are purified by the Lord.
Ndio maana Paulo anasema
That's why Paul says,
hivi vitu siwezi kujinajisisha na hivi vitu, maana mimi siko wa type hiyo.
these things, I can't make myself sinful of this, because I'm not of those type.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaambia watu wetu, wana wa Kristo,
That's why we're telling our people, our Christians,
tusifanane na watu wa dunia.
don't be look the same as people of the world.
Unapoona wengine wanaenda kwenye dance, wanaenda dance,
If you say people that are going to dance,
wanaenda kabisa na dance hivyo hivyo, wanavaa jinsi wanapenda, na sisi tunaanza kuiga mitindo yao.
they are going to dance the same. They are wear the way they look. And as you are still copying them.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tukianza kuambia usivae hivi,
If you are going to tell you don't wear like this,
utaanza sema ye, mnakuja sasa mwendo mtaenda mbinguni na mikulu.
they say, hey, now we are started. You think that you are going to the heaven with your feet.
Hapana haja tukuambia wazi, tukuambie neno la Mungu jinsi linalosema.
No, let us tell the truth. Let us tell you the word of God says.
Hata kama utatutukana, hata utatupilia mawe, pole, tumekwambia ukweli ulivyo, kwamba wanaenda mbinguni wanastahili kuvaa vizuri, sio kuvaa wanaenda uchi.
Even if you can mock us, if you can throw us, we tell the truth of Jesus Christ. If you need to go to heaven, you have to descend decently. Not to wear like you are like those people there.
Haleluya.
Amen.
Na makanisa tunaanza kuja tuko uchi.
And in the church we are just coming naked.
Nakuja kabisa na nguo, tunasema hii nguo
You are coming with a clothes that people, these people didn't look in the mirror at home before coming here.
haujiangalii kwanza nyumbani before kuja kanisani. Haleluya. Ndio tunajiangalia kweli.
You need to look in the mirror.
Pastor mmoja nilimuuliza wakati nilikuwa Tuumba,
I asked when pastor, when I was in Tumba, there are these people.
ni wazungu. Nilielewa labda si kama ni kacha, kama ni sijui.
You do understand maybe the culture or whatever.
Kwa sababu kuna wengine wanachukua Yesu kama ya Mungu kama ni normal kama kawaida tu.
There are other people that they are taking the thing of God as normal.
Kweli huyo pastor
It's true that pastor is preaching the good word, good message.
anahubiri kabisa neno vizuri, anasema vizuri, lakini alikuwa na tabia yani behavior tabia.
Yeah, you need to have a behavior.
Alikuwa anakuja na kaputula kama vile nilitoka kusema, na kanguo tu kawaida tu, ka t-shirt tu.
He came with a short pant, as he said here, and a simple t-shirt.
Siku moja nikamuuliza hivi, pastor,
One day he asked that pastor,
sasa mbona ninapokuona unaenda kule ku office ya Commonwealth Bank ya kutumika mle kwa office,
why when I saw you, you go to the Commonwealth work,
naona unaenda na suti, Unavaa kabisa na karavati, unapiga tai nzuri.
I saw you wear suit. You are wearing decently and put cravats on it.
Sasa hapa kwenye kanisa, nyumba ya Mungu,
Why in this a church
unakuja unavaa tu kawaida, sasa vile mtu mwenyewe yuko na anatilia maji ku garden kule
you are wearing like someone who is putting water in the garden?
kunyumba pale. Why?
Why?
Akasema ni kawaida tu, msichukue hivyo kawaida.
He said this is normal, not just taking like seriously.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme hivi, ukimchukua Yesu wa kidogo
I want to say that if you take God a small person,
atakuwa atafanya tu kidogo tu, lakini ukitoa wapiga
he will do the small to you. If you take him as bigger, he will do the big things in you.
atafanya vya kabambe sana. Haleluya! Ndio maana unastahili uwe chombo kinachofaa mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
That's why you need to be an instrument that is useful. Because you are a child of God.
Tuwe vyombo vinavyofaa mbele za Mungu.
Do a useful instrument.
Vyombo vinavyofaa ndivyo vinapendezwa na ndivyo ambavyo vinafanya kazi ya Mungu.
Useful instrument is very good. That is doing the good work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali Biblia inasema 8:13, sema
Or Proverbs
Mithali 8:13 inasema kwamba kiburi na kujisifu, kiburi
8:13. Yeah, it said that proudness and being proud
na kujisifu, hivi vitu vinakwenda kuangamiza watu wengi.
is going to destroy many people. Proud, proud.
Kiburi kinaweza tuma usifae mbele za Mungu.
It can make you not be useful in the front of God.
Kumbuka huyu Malkia Vashti,
Remember Vashti,
malkia mbele ya mfalme Ahasuero.
in front of King as well.
Huyu mama kwa sababu ya kiburi alionekana hafai.
This lady, because of proudness, he was seen like he's unuseful.
Alikuwa sawa, bwana yake aliandaa karamu,
He was good, she was good. His husband prepared a celebration, but because of proudness,
na kwa sababu ya kiburi naye akaenda kaandaa tena ingine sherehe.
and her, she went also to organize another celebration.
Sasa wanakuwa na pati mbili, yaani mfalme anaandaa karamu na huyu mama naye anaandaa tena ingine karamu.
They are having two parties. The king prepared the party, and his wife prepared another party.
Sasa mfalme akaambia watu wake, nendeni mkamwite mke mfalme aje mahali hapa nifanye presentation kwa hao watu wangu.
The king told his people, go and call my wife. He came here so I can present her to my people.
Sasa huyu mama akapandwa na kiburi, akamwambia mimi niko hapa nina celebrate na wamama wenzangu.
Though this lady was proud, he said, I'm here, I'm celebrating with other women.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nini kiburi kilifanya huyu mama asifae mbele za mfalme, na akapoteza umalikia wake, na akaja kupewa huyu Esther.
This is the proudness. He made this lady not be useful to the Lord. The king. And they forget to be, and the Esther came and be a wife.
Maana Esther alifaa kwa mfalme, ingawaje hakuwa anajulikana.
The Esther is also useful to the king. He got has been known.
Esther alikuwa mfano wa kifagio, alikuwa ametupiliwa mbali sana, lakini ilifika muda akakubaliwa na mfalme, maana alifaa mbele za mfalme.
Who this Esther was in the temple of the broom, he was away. But he came time, he was accepted by the king because he was useful to the king.
Kiburi kitatuma hautafaa mbele za Mungu.
The proud will make you not to be useful to the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi ni vyombo vya Mungu.
We are an instrument of God.
Acha nimalizie hapa.
Let me finish here.
Nikutakie baraka za Mungu.
Let me wish you a blessing of God.
Nikutakie kwamba uwe mtu unayefaa mbele za Mungu, maana wewe ni chombo kinachofaa ambacho Mungu anataka usimame katika haki na kweli,
Let me wish you to you are a person who has been used to the Lord. Because your instrument is useful, which God needs you to stand in the truth and right.
ili kwamba uweze kumpendeza Mungu. Mungu awabariki na awabariki.
So you can bless God. And God bless you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Endelea kupiga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Clap for the servant of God.
Hallelujah.
Clap for the servant of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikuulize hivi.
I need to ask you this question.
Je, una swali
You have a question
kwa haya ambayo nimezungumza yote?
for all those he has been spoken here.
Kama una kunia haukuelewa,
If there's any way that you didn't understand,
natoa muda kwa watu wawili
I give it time to two people.
uweze kusimama na uulize.
You can stand and ask a question.
Kuna ulizo?
There is any question?
Labda utaona hiki ni tofauti na vile tunakuwa tunafanya.
If you can see this is different from what we are used to do.
Kama kuna mtu yuko na swali,
If anyone has a question,
Na kama tumeelewa,
Yeah, but if we all understand, He loves you.
basi ninawapenda sana. Mungu awabariki.
And God bless you. Bwana Yesu asifiwe.